Tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Wizara ya Kilimo imetenga shilingi milioni 230 ili kupambana na jeshi la nzige lililovamia nchi na kuathiri kaunti 8. Wadudu hao wanaaminika kutokea mataifa ya Ethiopia na Somalia. Mwanahabari wetu George Maringa amekuwa safarini kuwafuata wadudu hawa na ana taarifa hii.
Iwapo hali ingekuwa tofauti, kijana huyu angekuwa analisha mifugo au labda angekuwa anatembea kuelekea nyumbani bila tashwishi yoyote. Hata hivyo, ana kibarua cha kufukuza na kuondoa wageni wa aina yake barabarani, nzige. Tunakutana na jeshi la nzige likiwa safarini hapa kijiji cha Oltungai, kaunti ya Isiolo. Kwa karibu saa moja hivi tunashuhudia safari ya kikosi hiki, japo kwa wakati mwingine wanatua. Wadudu hawa hata hivyo wamewanyima usingizi wakazi wa Oltungai.
Unaona ikiharia nyasi kama hii, ikimaliza hii nyasi bado anahara hapo hivyo. Mbuzi ikikula inapata ugonjwa mwingine ya koo. Ng'ombe ikikula ndio hivyo, inaanza kuachilia mate ingine mrefu mrefu, inakufa. Sasa hata malisho yetu hatujui bado tutaenda kulisha.
Nzige walianza kuingia humu nchini kuanzia tarehe 28 mwezi Desemba mwaka uliopita na kufikia sasa wamekita kambi katika kaunti 8 ikiwemo Mandera, Wajir, Marsabit, Garissa, Isiolo, Meru, Samburu na Laikipia. Katika juhudi za kuokoa hali na kuepukana na baa la njaa, serikali imetangaza mikakati inayopanga kupigana na jeshi la nzige.
We have enhanced 4 aircrafts for surveillance, 4 aircrafts additional for spraying, additional teams for trained in the counties. So it's almost like doubling. You ask me, it's actually doubling.
Wizara ya Kilimo haijaweza kubainisha kiasi cha madhara yaliyosababishwa na nzige kufikia sasa, japo wataalamu wameonya kwamba huu ndio mwanzo tu.
The problem is that also when they grow into adult, they immediately breed. Once they lay egg, the adult dies off. And then the others now will come up. So it is important to be spread at the right stage so that we don't know where they will lay the egg, so that we can continue dealing with swarm now. We don't know where they lay the egg.
Wakenya watatumai kuwa nzige hawatasababisha hasara baada ya mvua nyingi iliyoshuhudiwa mwaka uliopita. Na jeshi hili la nzige sasa liko safarini kuelekea mahali ambapo pasipojulikana. Bila shaka serikali itakuwa na kibarua kigumu kunyunyuzia dawa na kuhakikisha kwamba wadudu hawa hawasafiri hadi maeneo mengine humu nchini. George Maringa, KTN News, katika kaunti ya Isiolo.